Wakati klabu ya Simba ikiendelea kujitafuta msimu huu na bado haijajipata, mchezaji aliweza kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Hapa namzungumzia Jean Baleke, ameweza kuzua utata kweli kweli baada ya mambo mengine kuweza kuibuka. Wengi tunafahamu ya kwamba Baleke ni miongoni mwa mchezaji bora kweli kweli na ni top scorer wa klabu ya Simba mpaka sasa, na pia ni top scorer mpaka sasa wa NBC Premier League wakiwa wamefungana na Aziz Ki, mchezaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans, na matumaini makubwa kwa klabu ya Simba katika eneo la namba 9 ni Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Simba mwaka jana katika dirisha dogo. Hivyo basi mapya yameweza kuibuka. Yameibuka yapi? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza mtazamaji kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo huwekwa hapa hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mshambuliaji Jean Baleke anamaliza mkataba wake wa mkopo wa mwaka mmoja. Ikumbukwe pia kwamba Jean Baleke ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya TP Mazembe, ambapo aliweza kusaini katika klabu ya Mazembe mpaka mwaka wa 2026. Hivyo mkataba wa Jean Baleke unaisha katika dirisha dogo hili. Tayari anakuwa ameweza kukamilisha mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Simba, huku ripoti za ndani zikieleza kwamba klabu ya Mazembe inataka kuweza kumrejesha Jean Baleke kulingana na performance ambayo anaionyesha katika mechi tofauti tofauti, amekuwa akiweza kupachika mabao. Hivyo Jean Baleke anatakiwa na klabu yake ya zamani TP Mazembe, huku uongozi wa klabu ya Simba ukiweza kufanya jitihada na juhudi zote za kuweza kumbakisha Jean Baleke kwa sababu sokoni hakuna manamba 9 kwa sasa. Ukitazama manamba 9 wote katika dirisha dogo wanakuwa na mikataba. Je, unamuona Baleke kuweza kurejea katika klabu yake ama Simba kuweza kufanikisha dili la kuweza kumsaini Baleke moja kwa moja? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.